Karibu tena mtazamaji. Waathiriwa wa mkasa wa maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Pokot Magharibi wanaendelea kupokea misaada kutoka kwa mashirika mbalimbali licha ya changamoto za usafiri. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kuwa eneo hilo linatazamiwa kuendelea kupokea mvua kubwa hadi katikati ya mwezi huu wa Desemba. Sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Colin Shitiabai atupashe zaidi kutoka Pokot Magharibi. Shitiabai, pengine utueleze haswa pia kwa wale ambao bado wako katika maeneo hatari, hali yao ikoje? Serikali inapania nini? Manake juzi tuliona taarifa kutoka kule ni kwamba kuna familia zaidi ya 1000 ambazo ziko katika maeneo hatari, na hivi sasa utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kwamba hali hii huenda ikaendelea hadi katikati ya mwezi wa Desemba.
Nimrod Tabu, wale ambao wanaishi katika maeneo hatari bado wamelazimika kuishi katika maeneo hayo kwa sababu wanasema hawana pahali pa kuenda hadi kufikia sasa. Na kulingana na takwimu kutoka vyombo vya madola hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi zinaonyesha kwamba ni watu 1500 walioathirika, japo viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanasema idadi hiyo iko juu zaidi, inafikia zaidi ya watu 10,000 ambao wameathirika. Na hadi kufikia sasa, ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya misaada ambayo inaelekea katika maeneo hayo, japo madereva ambao wanaelekea katika maeneo ya Tamkal, Nyarukulian na Parua wanakabiliwa na hali ngumu kufika katika maeneo hayo kutokana na ubovu wa barabara ambao umekatizwa kufuatia mvua kubwa ambayo umekuwa ikinyesha katika maeneo hayo. Hapa ninayo baadhi ya viongozi. Je, misaada imeweza kufika katika maeneo yaliyoathiriwa?
Kwanza kabisa nataka kusema nashukuru serikali yetu kuu kwa kuweza kutupa support ya kutosha. Nataka nimshukuru naibu wa rais pamoja na rais mwenyewe na viongozi wengine wakiwemo wabunge, kina mama. Tuko na timu yangu ya Inua Mama na kwa kabisa wameweza kututembelea, wameweza kutuma misaada yao, na siku ya kesho tutaweza kuelekea sehemu za Nyarkulian na timu yetu ya Inua Mama. Pia nataka niwashukuru wananchi wa kawaida kwa sababu wameweza kutupa support, kupeana support kwa wananchi ambao ni waathiriwa. Kwa hivyo kwa hii nafasi ningependa tu kuomba serikali yetu kuu iweze kuwasaidia wananchi waweze kuwa relocated, kwa sababu wale watu ambao wameathirika ni watu zaidi ya 1500 na wale watu ambao wamehaga ni zaidi ya watu 50. Kwa hivyo support kubwa zaidi kwa wakati huu ni kuwatafutia mahali pa kuishi, kwa sababu wanaishi kwa mashule, wanaishi kwa mahospitali, wanaishi kwa boma za majirani. Shida kubwa ni kuweza kuwa relocate ili waweze kupata makao mapya. Ya pili, ningependa kuwaomba viongozi, wabunge, viongozi wetu senators pamoja na MCAs wote katika nchi ya Kenya tuweze kujitolea na tuweze kuweka fedha pamoja ya kuweza kuwasaidia wale watu ambao wako wameathiriwa. Ninaamini ya kwamba watu hawa wakiweza kupata msaada itakuwa ni shukrani kubwa sana kwa viongozi wetu na nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia hapa nyuma kuna lori ya KNHCR. Nataka ni mshukuru yule ambaye anasimamia NGO hiyo kwa kuweza kutuletea msaada wa kutosha. Kweli wametuletea vyakula, wametuletea nguo, wametuletea jerrycans ya maji ya wamama kuweza kuchota maji na drums. Nataka niwashukuru sana na nataka pia niwaombe NGOs wengine ambao wako katika kaunti yetu na nchi ya Kenya waweze kujitolea kwa wingi ili waweze kusaidia wale watu ambao wameathirika. Na pia tuko hapa na viongozi wetu, tuko na Mheshimiwa Kamama pia aweze kusema jambo.
Okay. Mheshimiwa, ile msaada ambayo karibu tu, ile msaada ambayo imefika katika maeneo hayo inatosheleza mahitaji ya wale waathiriwa?
Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, Deputy President, Governor hapa Professor Lonyangapuo, Women Rep, Mheshimiwa Tomtom, na MPs wote ambao wamesaidia hii kazi pamoja pia na MCAs. Ningependa kusema kwa niaba ya Rift Valley Waterworks Development Agency kwamba tunasema pole kwa watu wetu hapa West Pokot, maana tumepoteza watu wengi zaidi ya 50. Watu kama zaidi ya 1500 wamekosa makao, na kama Rift Valley Waterworks tumeleta tanks ambayo itatosha families kama 100, na pia pamoja na sanitary towels pamoja na aqua tubs ili iweze kusaidia watu hapa. Ningependa pia kusema serikali kuu isaidiane na serikali ya kaunti ili hawa ambao wamekosa makao waweze kupatiwa makao mapya, maana policy ya serikali under contingency fund inaweza kusaidia haya maneno. Pia ningependa kusema kwa minister wa in charge of lands aweze kutafutia hawa watu makao, maana serikali iko na mpango kama hiyo. Watu wakipata shida kama hii ni vizuri serikali ikuje isaidie. Na ningependa pia kusema kushukuru gavana wa hapa vile alisaidiana na viongozi wote mpaka watu wakapata hiyo msaada, na tutaendelea kama Rift Valley Water Works kuleta misaada zingine, kuleta misaada zingine ili watu hapa waweze kupata nafuu. Kwa hivyo tunasema pole sana na tutaendelea kusaidiana.
Mheshimiwa, swali langu la mwisho, je, wanasema msaada imefika katika eneo hili, wale wakazi wajepata kwa sababu ya barabara mbovu. Suluhu ya kudumu ndiposa msaada iwafikie kwa urahisi ni nini?
Shida kubwa kwa sasa ni mabarabara zetu kwa sababu ya mvua. Wakati huu kuna mvua mwingi na barabara mingi zimeharibika, haswa sana ile barabara ya kuelekea sehemu ya Nyarkulian kule Tapach Ward, sehemu ya Parwa kule Weiwei Ward, hata hapa Batei Ward. Kwa hivyo nataka niombe serikali kuu iweze kutusaidia hizi bulldozers kwa haraka, kwa sababu wahisani ni wengi wakati huu na wameweza kuleta misaada zao, lakini jinsi ya kuwafikia waathiriwa kule juu kwenye milima imekuwa ni shida kubwa sana. Kwa hivyo nataka pia nimshukuru gavana wetu kwa sababu zile bulldozers chache ambazo ameweza kuzituma kule juu bado hazitoshi. Pia Mheshimiwa Nanok, nataka nimshukuru Gavana Nanok wa Turkana County. Na nadhani shitabaya kwamba kazi ambayo Nanok amekuja kusaidia wakaaji wa West Pokot italeta amani kati ya majirani zetu. Ya mwisho kabisa nataka nishukuru ofisi yangu kuu ya Affirmative Action Fund kwa sababu wametupa support ya kutosha kuweza kununua bidhaa, vyakula na vitu mbalimbali. Nashukuru.
Kama ulivyosikia, Nimrod Taabu ni baadhi ya viongozi katika kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanasema kwamba kuna wale ambao bado wanaishi katika maeneo hatari, huku idara ya utabiri ya hali ya hewa ikionyesha kwamba mvua itaendelea kunyesha katika kaunti hii ya Pokot Magharibi, na iwapo wale wakazi ambao wanaishi katika maeneo hayo wataendelea kuishi maeneo hayo, basi huenda wanakondolewa na hatari ya kuangamia tena ama maporomoko ya ardhi katika maeneo hayo. Hadi kufikia sasa, kutoka ripoti kutoka idara za serikali zaonyesha kwamba zaidi ya watu 43 waliweza kuaga dunia, huku wengine 1500 wakiweza kupoteza makazi. Na kufikia sasa wale ambao bado wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria wamesalia wagonjwa watatu baada ya wengine kupata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Tutasalia hapa kuendelea kufuatilia swala hili nzima. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Taabu.